Ligi na hatimaye kufika tamati kwa maana siku ya jana. Kwa upande wangu mimi, tathmini ya ligi ya msimu huu imekuwa bora, lakini bado kuna changamoto ambayo binafsi niliiona
Naam. Naam.
kufika raundi kama ya 20 na hivi 25, katika timu 16 ambazo zilikuwepo, timu 14 zilikuwa zinapigania kushuka daraja. Kwa upande wangu mimi sikuona hiyo kama ni afya sana kwa mpira wa nchi yetu.
Naam. Mm.
Kushuka daraja ni feli.
Naam.
Kwa hiyo kama timu zinapigania kufeli, maana yake ni kwamba hapo kuna shida. Nafahamu hakuna ligi ambayo timu nyingi zinapigania ubingwa, hakuna. Mara nyingi huwa ni timu mbili, timu tatu, zimezidi sana timu nne.
Naam.
Lakini timu nyingi zaidi kupigania kushuka daraja kwangu niliona kama ni changamoto kidogo, na nikatoa ushauri ya kwamba timu zinapaswa kuboresha ubora wao, zinapaswa kuboresha viwango vyao ili tuwe na ushindani, tusipiganie wengi kushuka daraja. Na hili nikalielekeza zaidi kwa upande wa timu husika, kwa sababu wao ndo wanaishi na hizo timu moja kwa moja.
Naam.
Tayari bodi ya ligi imeshafanya majukumu yake yote ya kimsingi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania, bingwa anapata shilingi milioni 600. Hii ni kazi kubwa ambayo imeshafanywa na bodi ya ligi.
Naam.
Msimu uliopita nyuma bingwa alipata milioni 80. Msimu huu bingwa anakwenda kupata milioni 600. Unaweza ukaona hiyo improvement kubwa ambayo imefanywa na bodi ya ligi. Sasa kama bodi ya ligi na TFF kwa ujumla imeshatimiza majukumu yao ya kuwatafutia vilabu fedha, kilichobaki ni vilabu kuboresha ubora wao. Sasa kama timu 14 zinapigania kushuka daraja, maana yake ni kwamba vilabu vingi havijatimiza wajibu wao. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza zaidi kwenye hilo kwamba vilabu vitimize wajibu wao kwa maana ya kuwa na technical staff ya kutosha ambayo ni bora na wachezaji wenye quality na hadhi ya Premier League. Huo ndio ulikuwa upande wangu. Lakini swala jingine ni kuhusiana na viwanja. Lazima tukiri, na Abbas Kasongo CEO yuko hapo, bado tuna changamoto kubwa ya viwanja, hasa eneo la kuchezea. Ukitazama wakati mwingine kwenye picha ya juu juu hivi unaweza kuona kama kiwanja ni kizuri, lakini when it comes una play unaona kabisa kuna changamoto. Kwa hiyo mimi ni shauri tuendelee kuboresha viwanja vyetu ili tuione ile ladha halisi ya mpira wa miguu ikichezwa. Lakini yote kwa yote niwapongeze Yanga kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa, si jambo dogo. Vita kubwa wamepigana, wameweza kumaintain ubora wao tokea mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30 na hatimaye wametimiza malengo yao. Kwangu mimi niseme tu kwamba wamestahili sana kwenye hilo.
Asante sana meneja wa idara ya habari ya Simba Sports Club kwa maelezo hayo mafupi lakini mazuri. Mimi nina swali moja kwako ndugu Ahmed Ally.
Ndio.
Umekuwa ni mfariji mzuri sana wa mashabiki wa Simba, haijalishi ahadi ambazo umekuwa ukizungumza katika kuwahamasisha wachezaji, lakini pale inapotokea bahati mbaya ya kimichezo mimi huwa nakimbia mapema sana kuangalia unaandika nini katika mitandao yako ya kijamii. Unakuwa na maneno fulani ya ni nini? Matamanio yangu ni kufahamu sababu kubwa za kusuasua kwa Simba katika msimu huu ni nini? Sababu
Kwa sababu kubwa Simba kusuasua ni mafanikio yake. Mafanikio ambayo Simba wameyapata kwa muda wa miaka 4 yamewafanya msimu huu kutokwenda vizuri. Na hata kama Simba msimu huu ingefanikiwa kupata ubingwa, msimu ujao lazima ingepoteza ubingwa kwa sababu kuna vitu wangeendelea navyo wakiamini vingewasaidia kwa msimu mwingine. Kuna vitu tumeendelea navyo kutoka msimu uliopita tukaingia navyo msimu huu tukiamini kwa kuwa vimetusaidia kupata ubingwa wa 4 vitatusaidia kupata ubingwa wa 5. Kumbe ukweli ni kwamba vitu vilikuwa vimeshabadilika. Kwa hiyo vile ambavyo tulikuwa navyo msimu uliopita vimetusaidia kupata ubingwa kwenye msimu wa 4, haviwezi kutusaidia kwenye kuwania ubingwa msimu wa 5. Kwa hiyo tulichelewa kwenye kufanya mabadiliko kutoka msimu wa 4 kwenda msimu wa 5, na mabadiliko ambayo vile vile tuliyakusudia kuyafanya Hayakuweza kutusaidia moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imepelekea Simba kupoteza ama kusuasua kwake msimu huu. Lakini kingine ambacho hizo ni internal factor ambazo zimetupelekea Simba kushindwa kupata mafanikio, lakini external factor ambayo imetupelekea kushindwa kufanya vizuri msimu huu ni ubora ambayo amekuja nao mpinzani wetu, ni surprise ambayo mpinzani wetu amekuja nayo. Tumezoea mpinzani wetu huwa anaanza vizuri ligi, lakini katikati huwa anasuasua, huwa anayumba. Safari hii imekuwa ni tofauti. Moto ambao walianza nao mwanzoni tukategemea katikati angekata pumzi na Simba tunge take over, ikawa tofauti. Ule muda ambao huwa tunategemea anakata pumzi akaendelea kuwasha moto, lakini muda ambao Simba tungetegemea sasa hapa tunanyanyuka kuelekea kutafuta kilele, ndio ikashindikana. Ndio ile Januari ambayo Simba huwa inafanyaga mapinduzi pale kuelekea Februari, ndio Januari tukapoteza mechi nyingi kuwahi kutokea.
Naam.
Tukafungwa Mbeya, tukafungwa Kaitaba, tukatoka sare Manungu. Kwa hiyo kile kipindi ambacho unategemea unyanyuke ndio tukaanguka. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili ambazo zimetupelekea kwa namna moja ama nyingine kusuasua msimu huu.
Poleni na hongereni kwa nafasi mliomaliza nayo ligi. Lakini la mwisho kabisa kabla sijaenda kwa mzungumzaji mwingine, labda niulize nini sasa mipango ya msimu unaokuja? Sababu msimu tunafahamu tuna miezi michache kujiandaa. Kwa kifupi tunaweza kutuibia ya ndani kwamba Simba imejipangaje kuendea msimu unaokuja, tukiachana na hizi tetesi za usajili. Karibu sana.
Mipango imeshaanza baada ya jana kumaliza ligi, lakini kabla ya mipango hapo kwa kuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi yupo, ni vyema tukafikisha vile vile maoni yetu ya kwamba tujitahidi ligi itakayoanza msimu ujao, tujitahidi hadi kufika mwezi wa 5. Tumechelewa sana, mwezi wa 6 mwishoni ligi hiyo imemalizika. Hii leo tumeruhusu wachezaji wetu kwenda mapumziko ya kumaliza msimu, lakini wana takriban wiki mbili tu hapa kurejea tena kambini. Sasa unaweza kujiuliza, mchezaji amekaa kambini msimu mzima alafu anapata muda wa wiki mbili tu kwenda kupumzika nyumbani, ni muda mchache. Na tutarejea kwenye mwezi wa 7 katikati. Kutoka mwezi wa 7 katikati hadi kufika ligi kuanza ni pre-season ya wiki 4, na kitaalamu anasema pre-season isipungue wiki 6. Kwa hiyo mpaka hapo naona hatutakuwa na maandalizi ya kutosha. Kwa mimi ni muombe hapo CEO Almas Kasongo, tujitahidi jua mvua ligi imalizike kwa wakati ili tupate muda wa vilabu vyetu, wachezaji wetu kupumzika. Hii leo ligi ya Afrika Kusini wamepumzika tangu mwezi wa 5, alafu timu hizi za Afrika Kusini tutakutana nazo kwenye michuano ya Afrika, kwa wenyewe wanakuwa wako bora zaidi kwa sababu wanapata muda wa kupumzika na kujiandaa zaidi. Sisi muda wa kupumzika na kujiandaa hatukupata. Kwa hiyo unaweza kwa guess matokeo yatakuwaje. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ushauri wangu kwa bodi ya ligi namna ya kusimamia hapo kwenye upande wa ligi. Lakini kwa upande wetu Simba maandalizi yameanza, wachezaji tumeshawaruhusu kwa ajili ya mapumziko, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu kwenye katikati ya mwezi wa 7 tutarejea tena kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao. Tunaangalia tumekosea wapi, tunaangalia tuna mapungufu gani, na katika maeneo hayo ndiyo ambayo tunafanya maboresho. Tayari tumeshamleta kocha Zoran Maki kutoka Ureno ambaye naye atajiunga na timu kwenye pre-season, na tunaangalia vile vile ni wapi tuboreshe kwa upande wa wachezaji na hatimaye turejee kwenye makali yetu ambayo tunayakusudia kwa msimu ujao.
Nakushukuru sana, naomba uendelee kuwa nasi. Nadhani kuna session ya mwisho ambayo tutafungua vipaza sauti kwa wazungumzaji wote. Sasa kuna zile chit chat ambazo nadhani unaweza ukateta kidogo na CEO wa bodi ya ligi. Nakushukuru sana Ahmed Ally kwa maelezo mazuri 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 sana. Asante sana, tunawatakia kila laheri katika msimu unaokuja na katika hii pre-season. Asante sana.
Asante.
CEO wa bodi ya ligi, nimekupa kipaza kidogo, kuna jambo amelizungumza Ahmed Ally, lakini pia nimeona kwenye chat room tuna mdau wetu wa Zoom yuko Oman, anaitwa Talib Hilal.
Yeah.
Tutaangalia kama tutapata muda na yeye anaweza akasema chochote.
Yeah.
Na yeye amezungumzia kwamba ratiba kidogo haikuwa rafiki.
Ili wewe unalisemaje kwa dakika moja tu, kwa sababu tutapata nafasi nyingine huko mbeleni.
Asante nashukuru. Asante nashukuru kwetu sisi katika msimu ambao tunasema kwamba tulikuwa na msimu bora katika mazingatio ya ratiba ni msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita. Kama mzungumzaji Ali Mayai alivyozungumza, siku zote unavyoboreka, kuboreka huko kunakuja na changamoto mpya. Ratiba yetu wakati tunaitangaza mwaka jana mwezi wa 8 kwa ajili ya msimu wa 2021 2022, tukumbuke ratiba za CAF zilikuwa hazijatoka na tuliweka wazi kwamba pale ratiba za CAF zitakapotoka, tafsiri yake ni kwamba ratiba yetu itakuwa na mabadiliko. Na ndicho kilichotokea. Mfano mzuri, wakati tukienda kwenye kumalizia ligi yetu, nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 kama sikosei ama wa 3, CAF wakaja na ratiba mpya ya AFCON qualifier ambayo itafanyika Ivory Coast mwaka 2023. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu za mpira wa miguu, superior wako anapokuwa na ratiba yake, yani wewe unalazimika ratiba yako kuingia kwenye ratiba yake. Kwa hiyo tulilazimika kurishedo ratiba yetu kwa ajili ya michezo ile ya timu za taifa miwili. Kama mtakumbuka, tulicheza na Tunisia, I mean tulicheza na Algeria and then tulicheza na Benin kama nitakuwa sijakosea.
Naam.
Kwa hiyo ikapelekea kufanya ligi yetu ilikuwa imalizike tarehe 17 kama sikosei, imekuja kumalizika tarehe 29 kwa sababu ya mapumziko hayo ya kupisha mashindano hayo ya AFCON qualifiers za 2023 ambazo zitafanyika kule Ivory Coast. Kwa hiyo katika huu msimu uliopita, pamoja na kufanikiwa sana, lakini bado changamoto ilibaki hizo ratiba za CAF kuweza kuingilia ratiba yetu ambayo tulilazimika sasa kuweza kuzipa nafasi na kuongeza muda. Lakini sababu ya pili, ratiba yetu wakati tunaitangaza tuliakisi ushiriki wa timu zetu 4 katika mashindano haya ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Bahati mbaya sana ni Simba pekee ndio ilibaki na uwakilishi wa nchi, uwakilishi wa taifa katika mashindano hayo. Yanga waliweza kutoka hatua ya awali, Azam waliweza kutoka hatua ya awali, Biashara pia waliweza kutoka hatua ya awali. Lakini ratiba yetu iliakisi na tuliassume kwamba timu zote 4 zitafika nusu fainali, kwa sababu huwezi ukatengeneza ratiba ya kuzitoa timu zako mapema. Kwa hiyo hiyo nayo ilichangia kuweza kuakisi muda wa timu kutoka kucheza mashindano ya kimataifa na kurudi nyumbani. Lakini sababu ya msingi sasa ya tatu, kwa nini tumekuwa tuki overlap msimu, badala ya Mei Agasti tumekuwa tukifika mpaka June. Msimu uliopita nakumbuka tulifika mpaka Julai. Sababu yake kubwa ni backlog ambayo ilitokea kipindi kile cha gonjwa lile la corona. Sisi sote ni mashuhuda katika msimu wa 2019 2020 kwenye miezi ya tatu tukiwa kwenye raundi ya pili, ligi yetu iliweza kusimama kwa muda mrefu kama sio miezi miwili mitatu. Baadaye tukaja kurudi, tulivyokuja kurudi tukaja kumalizia hiyo michezo. Kwa hiyo backlog imekuwa ikitutesa mpaka katika msimu huu ambao tumeumaliza, na ndio maana unaweza ukaona ratiba ambayo tumeitangaza juzi, unaweza ukaona sasa tumerudi kama kanuni zinavyosema kwamba msimu unaanza Agasti unaisha Mei, na msimu wetu this time tumekusudia uanze tarehe 17 Agasti utaisha tarehe 27 Mei. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu hoja ya msingi ya msemaji wa Simba kuhusiana na swala la ratiba, kuhusiana na kanuni inavyosema kwamba tunaanza Mei tunamaliza Agasti. Msingi wake mkubwa ni kutoa nafasi za pre-season, kutoa nafasi za holiday kwa wachezaji, technical bench, lakini hata pia na Watanzania kwa ujumla. Naomba kuwasilisha.
Asante, na kuacha na hili moja uendelee kulitafakari. Wakati nimekuomba utoe ufafanuzi kidogo.